Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni Promover TV na hapa ni ushuhuda wake Meshack Mafyeko, kijana kutoka kijiji cha Nyanjabakenye mkoani Mara nchini Tanzania. Kijana huyu yeye ni mwinjilisti kwa sasa, lakini aliamua kujiua baada ya kuugua muda mrefu ugonjwa wa vichomi pasipo kupona. Baada ya kupatwa na umauti ndipo alipoweza kuona maono haya ya mbinguni na kuzimu. Yapo mengi sana utakayoweza kuyapata katika ushuhuda huu, na kusii uwe pamoja nami ili uweze kujifunza kutokana na ushuhuda huu. Jina langu ni Eric Audax na hii ni sehemu ya pili. Roho ya Bwana ilinichukua mpaka eneo jingine ambalo niliwaona watakatifu walioko mbinguni, ambao miili yao duniani ilishakufa, lakini roho zao zilichukuliwa na malaika wema mpaka mbinguni, wakapewa miili mipya ya roho. Niliwaona wakiimba na kucheza mbele za Bwana. Yapo maandiko mengi kuhusu roho na mioyo. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 12 na mstari wa 7. Kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 23 mstari wa 46. Kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 16 na mstari wa 22. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 27 na mstari wa 50. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 146 na mstari wa 4. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7 mstari wa 59 mpaka wa 60, na kitabu cha Ayubu ile sura ya 32 mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu tena ile sura ya 34 mstari wa 14 hadi 15, na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11, na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20 na mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 104 na mstari wa 29, na kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 11 mstari wa 24 hadi 26. Sura za watakatifu walioko mbinguni zinafanana. Pia wana maumbo na mwili kama wa binadamu walioko duniani. Lakini maumbo ya miili ya watakatifu walioko mbinguni fahari yake ni kubwa mno kuliko ya miili hii hapa duniani. Miili ya roho za watakatifu walioko mbinguni inalingana urefu na unene. Hakuna aliye mrefu sana, wala hakuna aliye mfupi sana, wala hakuna aliye mnene sana, wala hakuna aliye mwembamba sana. Niliwaona watakatifu wakiwa na miili iliyotofautiana fahari kulingana na utumishi wao uliokuwa ukifanyika hapa duniani. Wengine miili yao ilikuwa na nuru nyeupe zaidi ya jua, na wengine miili yao ilikuwa ni kioo cha nuru nyeupe kuliko jua, na wengine miili yao ilikuwa inang'aa kama jua, na juu ya mavazi yao kuna miale ya nuru nyeupe mno inayotembea ndani yao na juu ya mavazi yao. Miili ya watakatifu walioko mbinguni inang'aa sana na kumetameta sana. Miili ya wengine ni kama glasi inayong'aa mno. Pia mavazi yao walioyavaa ni fahari tofauti kulingana na fahari za miili yao. Unaweza kurejea katika maandiko kuhusu miili ya watakatifu. Kitabu cha Danieli katika Biblia, ile sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 3, na kitabu cha Wakorintho ile sura ya 15 mstari wa 35 hadi 49 na kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 13 mstari wa 43. Niliwaona malaika na watakatifu wote walioko mbinguni na viumbe mbalimbali walioko mbinguni wakiimba na kucheza mbele za Bwana Yesu Kristo, mfalme wa mbinguni. Kule mbinguni hawakosei style ama mitindo ya kucheza. Wamejaa ukamilifu wa Mungu ndani yao. Si hivyo tu, bali pia nyuso zao zimejaa tabasamu na furaha ya Mungu ndani yao, ambayo wanadamu walioko duniani katika raha zao zote za kimwili na za aina mbalimbali wanazozipata hazijafikia hata robo ya raha za watakatifu walioko mbinguni. Mbinguni kuna raha sana. Pia ndani ya miili ya watakatifu walioko mbinguni kuna vinanda vya Mungu ndani ya roho zao daima na milele. Sauti za watakatifu walioko mbinguni ni za muziki mtamu sana kama kinanda duniani. Sauti za maneno yao wanayotamka ni ya muziki mtamu sana. Ardhi ya mbinguni inatoa sauti ya muziki mtamu sana na mzuri kusikiliza. Vyombo vya muziki wa mbinguni vinatoa sauti tamu sana, na mawingu ya mbinguni hucheza na kutoa sauti nzuri za muziki mtamu sana. Ardhi na vyombo vya muziki na mawingu kule mbinguni huwa vinatoa sauti ya muziki kwa sauti ya pamoja, vyenye mlio mmoja kwa pamoja na kwa mpangilio maalum kwa uzuri sana. Waweza kurejea maandiko kuhusu kuimba na kucheza. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 149 mstari wa 3 na kitabu cha Zaburi ya 150 mstari wa 4, kitabu cha Zaburi ya 87 mstari wa 7, kitabu cha Zakaria ile sura ya 8 na mstari wa 5, kitabu cha Yeremia ile sura ya 31 na mstari wa 4 na kitabu cha Yeremia 31 mstari wa 13. Malaika na watakatifu wote walioko mbinguni niliwaona wakiwa wamevaa mavazi ya thamani nyingi mno. Mavazi hayo yalikuwa ni ya heshima na ya kistaarabu. Walikuwa wamevalia kanzu ya kistaarabu sana. Niliwaona baadhi ya watakatifu walikuwa wamevalia kanzu ndefu mpaka miguuni, na mikono ya mavazi hayo yanafika kwenye viwiko vya mikono yao. Baadhi yao walikuwa wamevaa naivera ndefu mpaka miguuni. Pia niliwaona malaika watatu wa jinsia ya kiume wamevaa suruali ndefu na pana iliyokuwa inafika miguuni mwao, na mashati meupe mapana yasiyobana miili yao. Haya mashati yalikuwa marefu mpaka kwenye makalio yao, na suruali zao pia zilikuwa nyeupe. Mavazi ya aina zote yaliyoko mbinguni yanang'aa na kumetameta mno. Bwana Yesu aliniambia kwamba niwashuhudie watu walioko duniani waache kuvaa mavazi yasiyofaa kuvaliwa. Akaniambia kwamba wanaume hawaruhusiwi kuvaa mavazi yanayobana miili yao, wasivae suruali zinazoacha nusu au robo ya makalio yao kuonekana nje ya kuwa ni dhambi. Wale wanaovaa modo za kubana miili yao zinazoitwa funga roho au kamatia chini ni dhambi. Pia kutembea hadharani mbele za watu ukiwa umevaa bukta au kaush ama vest au singlet ni dhambi. Watu wasivae hivyo, wasije wakahukumiwa kwenda jehanamu katika moto wa milele. Bwana Yesu aliniambia kuwa niwaambie wanawake waache kuvaa mavazi yanayobana miili yao, waache kuvaa vimini na vipedo, wasiweke mipasuo kwenye mavazi yao. Pia wanawake wasivae suruali, mavazi yanayoacha matiti nje, mavazi yanayoacha vitovu vya miili yao vikiwa wazi au nje. Watu wanaovaa mavazi haya yasiyofaa huwa Bwana Yesu anawahukumu kwenda moja kwa moja jehanamu yenye moto usiozimika. Bwana Yesu anataka watu wote walioko duniani wawe wanavaa mavazi ya heshima na ya kistaarabu ambayo ni mapana na yawe marefu. Unaweza kurejea katika maandiko kuhusu mavazi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 22 mstari wa 5, kitabu cha Sefania ile sura ya kwanza na mstari wa 8, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari wa 3, na kitabu cha Yohana ile sura ya 19 mstari wa 23 hadi 24, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 11, kitabu cha Ezekieli sura ya 44 mstari wa 18, kitabu cha Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa 18 na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, pamoja na kitabu cha Danieli ile sura ya 3 mstari wa 21. Watakatifu walioko mbinguni wakitaka kukaa, hukaa kwa pamoja na kwa muda mmoja. Pia viti vinavyokaliwa ni vya dhahabu safi ing'arayo mno. Kuna viti vinavyobadilika rangi kila aina. Pia niliona viti vya aina mbalimbali vilivyotengenezwa kwa madini safi na aina mbalimbali inayong'aa sana. Watakatifu walioko mbinguni wakitaka kusimama husimama kwa pamoja, huimba na kucheza kwa pamoja. Kule mbinguni pananukia vizuri sana. Kuna harufu nzuri na njema sana. Niliona nuru nyeupe iliyochangamana na nuru ya bluu. Hiyo nuru ilikuwa iking'aa sana kwa usafi wa hali ya juu sana. Ina ufahamu wa akili nyingi sana za Mungu, na ilikuwa inang'aa mbinguni pote. Nuru ya mbinguni ni roho ya Mungu. Mbinguni pamepambwa kwa malinda ya aina mbalimbali ya mapazia ya Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiyo mapambo ya rangi mbalimbali katika anga la mbinguni. Mbinguni kuna maeneo mengi sana ya kutalii na kutembea, huku watakatifu wakiwa wanaimba na kumtukuza Mungu kwa matendo yake makuu ya viumbe mbalimbali aliyowaumba, kwa uzuri wa mazingira mbalimbali aliyoyaumba ndani ya mbingu za kiroho. Nilionyeshwa bahari nyeupe sana zaidi ya jua. Ile bahari ni roho ya Mungu iliyojitandaza na kuwa uwanja wa tambarale mkubwa sana. Juu ya hiyo bahari kuna vifaa vingi sana vya kubeba watakatifu, kuwabembeleza kama watoto wadogo wanavyobembelezwa magotini mwa wazazi wao. Ile bahari imejaa furaha na raha za kila aina, njema sana kuwafurahia watakatifu kwa kila kitu na kila mitindo iliyo njema. Hiyo bahari nilipoiona nilisahau tabu zote zilizoko hapa duniani. Juu ya hiyo bahari kuna vyombo mbalimbali vya kusafiria kwa ajili ya kuwapeleka maeneo mbalimbali yaliyoko juu ya hiyo bahari. Kuna viti vyeupe kuliko jua vilivyoko katika hiyo bahari vinavyotembea kwa uwezo wa Mungu, huku vikiwa vimebeba watakatifu. Hivyo viti vina uwezo wa kuona pia, vina ufahamu wa akili njema za Mungu na vinafurahia sana kukaliwa na watakatifu walioko huko mbinguni. Juu ya hiyo bahari kuna fahari za mazingira mbalimbali yenye muonekano wa kupendeza sana machoni. Mazingira yote yamepambwa kwa kumetameta kwa maua ya kila aina yang'arayo sana. Tena juu ya hiyo bahari niliwaona watoto wadogo ambao mimba zao ziliharibika wakati wazazi wao wakiwa hapa duniani, na watoto wao walikufa wakiwa wadogo, yani wachanga sana. Vile vile watoto ambao mimba zao zilitolewa na mama zao wako mbinguni wanaishi na wanatamani kuwaona wazazi wao wafike kule mbinguni ili wao nao wawe pamoja nao huko mbinguni. Niliona shule za watoto wadogo kule mbinguni wakifundishwa kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Walimu wa hao watoto ni malaika. Bwana Yesu huwa anawatembelea hao watoto shuleni kwao na kuzungumza nao kwa furaha na amani na kuwakumbatia. Niliona bahari ya kioo kilichochangamana na moto, na juu ya hiyo bahari kuna mawimbi madogo madogo sana. Nilipotaka kwenda kutembea juu ya hiyo bahari, nikaona shimo kubwa lenye kina kirefu lililonizuia kwenda kutembea juu ya ile bahari, kwa sababu muda wangu wa kutembea juu ya bahari hiyo ulikuwa bado haujafika. Rejea andiko hili katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 15 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Bwana Yesu alinionyesha milima midogo midogo yenye umbo la mviringo. Juu ya hiyo milima hapakuwa na udongo wala mmea. Ile milima ni meupe sana zaidi ya jua. Niliona hiyo milima inazunguka katika njia zake. Kila mlima ulikuwa unazunguka kwenye njia zake kwa uwezo wa Mungu ulio ndani ya ile milima. Milima ile huzunguka wala haikosei njia, kwa sababu Roho wa Mungu yumo ndani ya ile milima ili kuiongoza. Niliwaona watakatifu wameitembelea hiyo milima na kutalii juu yake. Walikuwa wanazunguka juu ya hiyo milima hewani na kutua juu yake, huku wakiwa wanaimba. Ile milima iliyokuwa inazunguka juu ya ile barabara zilizotengenezwa kwa nuru nyeupe sana ing'arayo na kumetameta sana. Pia hizo barabara zilikuwa ni Roho wa Bwana Yesu. Waweza kurejea katika maandiko kwenye kitabu cha Isaya katika Biblia ile sura ya 55 mstari wa 12, ama kitabu cha Isaya ile sura ya 44 mstari wa 23. Bwana Yesu alinichukua na kunipeleka eneo ambalo alinionyesha miti aina mbalimbali. Ndani ya hiyo miti kuna nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo inayomulika ndani ya ile miti. Ni myeupe na inang'aa sana. Miti ya kule mbinguni imepangwa kimpangilio maalum. Miti mirefu imepangwa eneo lake na miti mifupi imepangwa eneo lake. Pia niliona miti ya matunda imepangwa kimstari eneo lake na imeachia nafasi. Michungwa ina eneo lake, mizabibu ina eneo lake na kadhalika. Nikaona miti iliyokuwa inaimba na kucheza mbele za Mungu. Miti ilikuwa inacheza, inatembea na kurukaruka kwa furaha na kumshangilia Mungu na kumtukuza kwa matendo yake makuu anayoyafanya kwa kuwaokoa wanadamu walioko duniani na kuwapeleka mbinguni kwa ajili ya utukufu wake. Miti ilikuwa inacheza na kurusha matawi yake katika anga la mbinguni, kisha yanarudi kwenye mashina ya miti bila kukosea. Miti ile ilikuwa inajipanga pamoja na malaika na watakatifu wote walioko mbinguni kwenye safu za mstari. Watakatifu pamoja na miti walikuwa wanacheza na wanatembea kuimba kwa pamoja, wala hakuna aliyekuwa anakosea staili zozote. Tena kuna miti inayobadilika rangi za kila aina kwa mng'ao wenye kumetameta sana. Watakatifu walikuwa na umoja katika kuimba na kucheza ndani ya mbingu ya kiroho. Waweza kurejea katika maandiko katika kitabu cha Zaburi ya 96 mstari wa 11 hadi wa 12 na kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 12 na kitabu cha Isaya ile sura ya 49 mstari wa 13. Bwana Yesu alinionyesha eneo ambalo kuna nyasi za aina tofauti tofauti. Kila aina ya nyasi zinafanana kulingana na umbo, zina eneo lake. Nikaziona nyasi ndefu zikiwa katika eneo lake, zilikuwa zinapeperusha majani yake na kucheza, kuinama na kumsujudia Mungu. Niliziona nyasi fupi zikiwa eneo lake. Niliziona nyasi mbalimbali za rangi na aina mbalimbali. Nyasi za kule mbinguni zinang'aa na kumetameta sana kwa usafi mkubwa sana na zinapendeza machoni. Bwana Yesu alinionyesha maua ya kila aina ambayo yako kule mbinguni. Nikaona mimea ya maua ya kila aina yamepangwa kimstari na yanapendeza sana. Maua marefu niliyaona yamepangwa katika eneo lake na maua mafupi yalikuwa yamepangwa katika eneo lake. Mimea ya maua maana yake ni yale maua ya kupanda. Niliona maua yale yanacheza kwa kumsujudia Mungu. Maua yale yanatoa harufu nzuri na njema inayonukia vizuri sana. Pia niliona aina nyingine za maua yaliyotengenezwa kwa vito vya thamani nyingi. Maua haya yalikuwa na maumbo tofauti tofauti. Nikaona maua yanayolingana urefu na umbo yalikuwa eneo lake.
Na yale yanayofanana rangi na umbo yamepangwa katika mistari yake ya eneo lake. Niliyaona maua yanayotembea na kuzunguka katika njia za maua hayo. Pia yalikuwa maua yanayobadilika rangi za kila aina. Nilionyeshwa maua yaliyotengenezwa kwa dhahabu safi, yalikuwa yamepangwa eneo lake linalojitegemea. Na niliona barabara zilizotenganishwa kwa maua mafupi sana, yamepangwa vizuri sana, yanametameta kwa usafi wa mng'ao mkubwa mno. Pia niliona vimurimuri vya Roho Mtakatifu vya rangi za kila aina vilivyokuwa vinarukaruka na kumetameta sana katikati ya watakatifu wote walioko mbinguni. Vile vimurimuri vilikuwa vinashuka kama matone ya mvua kutoka katika anga la mbinguni na vya rangi za kila aina. Hivyo vimurimuri vilikuwa vinacheza na kushangilia kwa furaha sana. Bwana Yesu alinionyesha vyakula na vinywaji mbalimbali kwa ajili ya kutumiwa na watakatifu walioko mbinguni. Pia Bwana Yesu alinionyesha maji meupe sana kuliko jua, yalikuwa yanametameta sana. Yale maji ni kwa ajili ya kunywa watakatifu walioko mbinguni. Mbinguni kuna aina nyingi za matunda mazuri kwa ajili ya kula watakatifu walioko mbinguni. Vyakula vile vina ladha nzuri sana na pia vinanukia na kutoa harufu nzuri na njema. Kula hakuna vyakula wala vinywaji vyenye sumu. Waweza kurejea katika maandiko kuhusu vyakula vya mbinguni katika kitabu cha Zaburi ya 78 mstari wa 23 hadi 29, kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 26 na mstari wa 29, kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 22 na mstari wa 28 hadi 30, na kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 na mstari wa 4, na kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 2 na mstari wa 7, na kitabu cha Isaya sura ya 25 na mstari wa 6. Mbinguni kuna wanyama na ndege wa angani. Mbinguni kuna samaki, wadudu na mimea ya kila aina. Hawa viumbe wamepangwa kwenye maeneo yao. Wanyama wana eneo lao la kuishi, ndege wa angani wana eneo lao la kuishi, wadudu wana eneo lao. Hawa viumbe wote wanamtumikia Bwana Yesu Kristo huko mbinguni. Wanyama na ndege wa angani, samaki na wadudu na mimea wote wana uwezo wa kuongea na kuona. Pia wana akili timamu kabisa na wana hekima njema za Mungu aliye hai. Ndani yao kumejaa ufahamu wa Mungu aliye hai, na wanamjua muumba wao aliyewaumba, na wamejaa furaha njema na amani. Zaidi ya hayo, niliwaona wanaimba na kucheza mbele za Bwana Yesu. Wanyama walioko duniani na wadudu, samaki na ndege wa angani na mimea wakifa au wanapokufa, roho zao huchukuliwa na Bwana Yesu mpaka mbinguni na kupewa miili mipya na kuendelea kuishi maisha ya furaha kubwa yaliyojawa na amani ya Bwana Yesu Kristo mfalme wa mbinguni. Waweza kurejea maandiko kuhusu viumbe hawa mbalimbali walioko mbinguni. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 104 na mstari wa 29 hadi 30, na kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 18 hadi 21, kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 12, kitabu cha Isaya 65 mstari wa 24 hadi 25, kitabu cha Zaburi ya 96 mstari wa 11 hadi wa 12, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 6, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 18 hadi 25, kitabu cha Yeremia sura ya 51 mstari wa 48 na kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 5 hadi wa 9, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 13, na kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 91, na kitabu cha Isaya sura ya 44 na mstari wa 23. Bwana Yesu aliniambia kwamba niwaambie watu walioko duniani kwamba waache kuvaa mapambo ya aina zote, ili wasije wakahukumiwa kwenda jehanamu kwenye moto. Pia Bwana Yesu aliniambia kwamba kusuka nywele, kuvaa wigi, kunyoa denge au panki na kunyoa mitindo ya jogoo ni dhambi. Kuchora michoro ya aina yoyote ile au tatuu kwenye mwili ni dhambi. Hali kadhalika kupasi nywele, kusuka nywele, kuvaa marasta, kalikiti, kukali nywele na kupaka piko kwenye nywele ni dhambi. Kujipaka wanja usoni na kwenye nyusi ni dhambi. Kujikrimu, kujipaka lipstiki kwenye midomo, kuweka kope za bandia machoni ni dhambi. Kwa wale wanaofanya hayo yote, sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Pia kujipaka rangi kwenye kucha, kuvaa hereni masikioni na kwenye pua, mikufu, kuvaa shanga za aina yoyote ni dhambi. Kuvaa bangili ya aina yoyote ile na kuvaa kucha bandia ni dhambi. Ni dhambi kila neno nililolitaja hapa. Haya yote kwa wale wanaofanya haya duniani, Yesu aliniambia kwamba niwaambie waache mara moja matendo yao maovu na watubu kwa jina la Yesu Kristo ili wasamehewe angali wakiwa hai hapa duniani, ili siku watakapokufa duniani roho zao zisije kuhukumiwa kwenda jehanamu. Yapo maandiko kuhusu nywele, waweza kurejea kitabu cha Ezekieli ile sura ya 44 na mstari wa 20, kitabu cha Yeremia ile sura ya 7 na mstari wa 29, na kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 14 na mstari wa kwanza. Maandiko kuhusu denge pia kuwa ni dhambi katika kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 19 mstari wa 27 hadi 28, na kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari wa 25 hadi 26, na kitabu cha Yeremia sura ya 49 mstari wa 32. Tuishie hapa kwa leo. Katika sehemu inayofuata nitakuorodheshea maandiko kuhusu kujipamba mwili ambayo hayaruhusiwi na Mungu. Nitakutajia maandiko kuhusu wanja na rangi. Nitakuorodheshea maandiko kuhusu kujikrimu na kubadilisha umbile la mwili. Usikose mwendelezo wa sehemu ya tatu unaofuata wa ushuhuda wake mwinjilisti Meshack Mafyeko. Hii ni Promover TV, jina langu ni Eric Audax. Asante, naendelea kufuatilia Promover TV.
Promover TV, a home of testimonies.